Hey, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ya leo ambayo Bwana amenipa neema na kibali niweze kuongea jambo lolote au jambo moja mbele ya kamera hii. Ninashukuru Mungu sana kwa namna ambavyo nazidi kuendelea na wokovu, lakini afya na uzima nilionao pamoja na ufahamu ambao Bwana anatusaidia kwao tunaopata katika elimu ambazo tunaendelea kufundishwa katika ibada. Ninashukuru Mungu sana sana, sio kidogo sana. Natamani niongee kwa muda mchache sana na kujia na klipu ndogo ambayo au chache yenye maneno machache ambayo nimeandika kwamba wahubiri waambieni ukweli watu wanaowafuata. Wahubiri au wachungaji waambieni watu ukweli wanaowafuata. Msimung'unye maneno wala msifanye janja janja, maana hawa watu kuharibikiwa kwao au kuingia kwenye shida zaidi haitakuacha uwe salama. Hawa watu kuharibikiwa kwao au kuingia kwenye madhara zaidi haitakuacha salama wewe. Wewe ni shahidi ya moyo wako, ni shahidi wa moyo wako. Unajua kitu unachokuwa unakifanya unapokuwa unazungumza mbele za watu, unajua kwamba maisha yako yakoje, unajua ni mtu wa namna gani, unajijua hata unachokuwa unakisema kina ukweli au kina uongo wa namna gani. Kwa hiyo nimeona niongee kwamba tu kwa mahubiri ambao mpo sasa duniani, mpo sasa Tanzania, mpo sasa Afrika, waambieni ukweli watu wanaowafuata, msiwadanganye. Msiwadanganye hata kidogo, msiwadanganye. Na usikajidanganya kwa sababu ya watu wanaokufuata au ukawadanganya, maana wewe kiujumla huwezi kujidanganya, kwa sababu yako maandiko yanasema kwamba ni nani aujuae moyo wa mwanadamu isipokuwa ni mwanadamu mwenyewe au Mungu au roho wa Mungu, isipokuwa roho yake au roho wa Mungu au mtu mwenye namna kama ya uungu ndaweza kuijua roho ya mwanadamu. Kwa hiyo nyie ni mashahidi ya mioyo yenu, mnaijua mioyo yenu ikoje unapokuwa unasimama mbele ya watu. Tobarikiwe, Mungu atakugusa, Mungu atakukumbuka, mtolee Bwana, mguse Bwana, Mungu atakusamehe maovu yako yote. Huo ni uongo ambao kwa mioyo yenu mnajua kama hapa tunakuwa tunaongopa. Kwa hiyo nimesema kwamba wahubiri, waambieni ukweli, waambieni ukweli watu wanaowafuata, msiwadanganye, msiwaambie janja janja. Nitumie nafasi hii kumpongeza hata IPM kwa sehemu ambapo nimejaribu kumsikiliza kwenye clip yake, alikuwa anahojiwa na mwandishi wa habari, kajaribu kuongea tu vitu kadha wa kadha, jaribu kuongea vitu kadha wa kadha ambavyo vya ukweli kabisa kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafanikiwa kwa kuombewa. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafanikiwa kwa kutoa kitu fulani. Hakuna. Kaongea vitu vingi kuhusiana na mambo ya mafuta kwamba hakuna mwanadamu anaweza akafanikiwa kuhusiana na mafuta. Yaani wewe apakatie mafuta, chukua chumvi, kakomboa udongo, kafanya makorokoro yote ya uganga wa kienyeji, hauwezi ukafanikiwa. Na mara nyingi watu ambao wanakuja kwenye makanisa haya ambao wanaambiwa shika mafuta, si kanyaga mafuta, kakomboa udongo, kafanya nini, hao wana dhiki sana katika maisha yao. Ameongea kitu kimoja nikajikuta naelewa sana pale. Anasema kwamba hawa watu tukiangalia maisha yao, nguo wanazovaa ni nguo zilizochanika chanika sana. Ni nguo fulani ambazo ni vitenge vimeisha. Ni wamama tu fulani ambao wamevurugika. Ni wamama fulani ambao wamevurugika sana. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hakuna mafuta, hakuna udongo, hakuna chumvi ambayo inaweza kufanya mtu akawa salama kwenye dunia hii au kwenye maisha haya. Ili mradi tu ninatenda dhambi, unatenda dhambi. Wewe jua tu kwamba hakuna mafanikio yoyote ambayo atakuja kutokea kwenye maisha yako. Kikubwa ni kuacha dhambi na kuishi katika namna ambazo zitampendeza Mungu ili maisha yako yawe salama. Kwa hiyo wahubiri, waambieni watu ukweli, msiwadanganye, msiwaambie propaganda za kizungu kwamba tobarikiwe, kanyaga udongo, kanyaga mafuta na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kina Mwamposa hawa wanajaza makundi ya watu na kuwadanganya. Ndiyo kaongea hata mzee wangu Mbarikiwa akasema kwamba, nimesikiza clip yake, anasema Kwa namna ambavyo Mwamposa amepambana kukusanya lile kundi, kampongeza kwa sehemu kwamba Mungu unayemtumikia inaonekana ni mwaminifu sana kwake, lakini kampa angalizo kwamba je, hao watu wanakuja kuagua ama wanakuja kutubu dhambi zao na kuacha mabaya yao? Maana kama mhubiri lazima uambie watu makosa yao, uambie watu mabaya yao, fikra zao ovu, matendo yao maovu, uwaambie, usiwadanganye kwamba toeni mtabarikiwa, kakombwe udongo, sisi kafanye nini, kafanye. Saizi makanisani kumekuwa kama ni sehemu ya uganga wa kienyeji, kwa sababu ya ubiri ambao wanakuwa wanasimamia watu, yaani imekuwa kama ni sehemu ya uganga wa kienyeji, sio kanisa tena. Haijalishi unajaza watu kiasi gani, haijalishi unakuwa na watu wengi kiasi gani, unaeleweka na viongozi wa serikali kwa namna gani, lakini nimesema kwamba wewe au mimi ndio nakuwaga shahidi ya moyo wangu. Mwanadamu hawezi kujidanganya. Uzuri wa mwanadamu hawezi kujidanganya, yaani huwezi kujidanganya. Mara nyingi kama mimi hapa namcha Mungu, ni kiongozi wa watu ambaye naongoza watu, nasimamia watu. Mimi kama kuna mahali sijajibu vizuri, sijafanya vizuri, huwa moyo wangu unaendelea unanihukumu kwamba hapa hata unavyosimama mbele ya watu wasema anasimama tu mbele ya watu, lakini mimi kuna wakati mwingine kama kuna mahali ambapo naona aidha nilikuwa nimekasirika au nimefanya vibaya mahali, huwaga hata kusimama mbele ya watu naonaga ni shida sana. Uwezo kwa damake pale unakuwa sijui unakuwa unamdanganya Mungu, unamziaki Mungu, unafanya mambo fulani ni kama wewe uko mwenyewe, yani hakuna mtu aliye juu yako, hakuna Mungu. Kwa hiyo wahubiri, jitahidini sana kuwaambia watu ukweli, msiwadanganye. Wewe msiwadanganye. Lakini kitu kimoja ambacho IPM ambacho nikinukuu kwake, na nataka nimuelekeze tu nimwambie hapa kwamba pamoja na kwamba umeongea mambo yote hayo kwa sehemu umeeleweka kwamba kiukweli kabisa hakuna mafuta ambayo kumfanya mtu akafanikiwa wala chumvi wala kitu chochote, bali mtu akiwa mwaminifu katika kazi, akiwa mwaminifu kutumia kwenye matumizi, akiwa makini, akijiepusha na mambo fulani ya uovu, huyo anaweza kufanikiwa. Lakini kuna kitu ambacho na wewe Mungu atakusaidia sana, IPM akusaidie tu sana. Aliyo kuongea mzee akasema uwezekano kuna uenda una moyo wa Mungu. Maana kwa clip ya jana auenda moyo wa Mungu upo, kwani ile namna ya kutaka kuongea tu ukweli kwamba wanadamu hawezi kufanikiwa kwa sababu ya mambo haya. Watu wangekuwa wanaambiwa tu ukweli kuhusiana na maisha tu ya kawaida kwamba acha dhambi, tenda hiki na kile. Hata kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati pale 28 pale nasema ikiwa mtu ambaye utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kutii na kutembea katika njia ambazo Bwana amekuamuru au amekuagiza, utafanikiwa. Angalau wachungaji wangekuwa wanawaambia watu mambo kama hayo kwamba acheni uovu, uwe mwaminifu kwenye vitu kadha wa kadha, jiepushe na makundi haya, jiepushe na matumizi ya holela, jiepushe na vitu kadha. Hawa wanadamu wangekuwa matajiri hawa. Tungekuwa matajiri tu sana sana, sio kidogo sana, lakini kwa sababu ya wachungaji waliopo sasa hawa, wao kumwambia mtu atafanikiwa akitoa kitu fulani, akifanya kitu fulani, basi atafanikiwa. Huo ni uongo na ni utapeli mkubwa sana. Ni utapeli mkubwa sana sana, sio kidogo sana. Wachungaji au vijana hao ambao wanajiita wahubiri, wanajiita mitume, wanajiita manabii, wamekuja kwa mbio kubwa mno na wameshajua kwamba waovu wanapenda kufarijiwa, waovu wanapenda faraja. Yaani mwovu mara nyingi mtu akikosea kiujumla lazima uchanganyikiwe, na ukishachanganyikiwa ukienda kudondokea kwenye mikono ya manabii na wahubiri hawa, lazima wakuelekeze njia nyingine ya kuharibu zaidi. Hawakutoi kwamba utoe kwenye dhiki na maumivu ulionayo, wanakuchomeka zaidi kwenye shimo ili uweze kujificha zaidi, usiweze kuja kutoka milele na milele. Wahubiri, waambieni watu ukweli, msiwadanganye kwamba wakitoa watabarikiwa. Waambieni watu ukweli, msiwadanganye hata kidogo. Lakini IPM, kitu ambacho najaribu kukushauri na wewe au kukuelekeza kwamba hata wewe waambie watu ukweli. Nilisikia kuna neno moja kujaribu kuongea kwamba mwandishi wa habari kujaribu kuuliza kwamba hivi, kwa hiyo wewe unafanyeje jinsi ya huduma yako? Wewe wakanyagisha tu mafuta, ukasema kwamba mimi natoa kafara. Natoa kafara kama baba zangu wa zamani walikuwa wanafanya. Ni jambo jema kwa sababu unatoa kafara, unawapa watu minofu ile wanakula, maisha yanaendelea.
Lakini hapana, jaribu kuambia watu ukweli wao. Hakuna kafara, hakuna sadaka iwayo yoyote ambayo inaweza ikafanya mtu akasamehewa dhambi au akawa salama. Kwa hiyo hata unapokuwa unaendelea kutoa hiyo kafara yako unayoitoa hiyo, lakini zaidi simamia sana watu wasitende dhambi. Simamia sana watu waishi kwa haki na uaminifu. Simamia sana watu wawe na wema, sio sadaka. Kuna maneno ambayo Yesu ajabu kuyaongea, tanuku kidogo hapa, kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 13. Some kidogo Mathayo 9 mstari wa 13. 9:13 anasema lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Anasema lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Haijalishi utaangusha ng'ombe, utaangusha kondoo, utachinja mbuzi, utachinja kuku, utatoa kafara ya namna yoyote, utatoa mabilioni ya fedha. Yesu alisema kajifunzeni maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Wahubiri, acheni kuwadanganya washirika wenu, acheni kuwadanganya kwamba watabarikiwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kufanya mambo kwa ufanisi, wa kufanya mambo kwa utulivu. Unaamua jambo kwa ufahamu wa utulivu, na hilo jambo linaonekana. Maana tukisoma maandiko hapo mwanzo anasema Mungu alikuwa ni roho, au mwanzo palikuwa na roho, palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye na huyo neno alikuwa ni Mungu. Yaani Mungu alikuwa ni roho, kwa sababu roho huwezi ukaiona. Ni sawa kama vile ufahamu wako, akili yako, mtu hawezi kuiona. Ataiona pale ambapo itakuwa inafanya jambo ambalo itakuwa inatokeza matokeo. Kwa hiyo ukiwaambia nani washirika wako kwamba katika ulimwengu wa roho mtafanikiwa, toa kitu fulani, nimekuja kusikia nikasema, kumbe wahubiri wanapiga hela. Wanapiga hela na serikali yetu iko tu busy inashughulika na watu ambao wanapambana kufanya uokovu au urokole uwe na maana duniani, ndio wanapambana nao. Hao ambao wanawadanganya watu kuwapumbaza na kuwapulizia dawa za kuzimu, kuwaambia kwamba mtabarikiwa, Mungu atawakumbuka. Katika ulimwengu wa roho, kina mama watu wanabaki na vitenge vilivyopauka, vitenge vilivyochanika, wanabaki na madeni na vitu kadha wa kadha ambavyo wanakuwa wanaendelea navyo. Au serikali naona tu ni sawa, kwa sababu huyu mtu huenda kuna fungu anawakatia. Asingekuwa anawakatia fungu asingemwacha. Asingemwacha hata kidogo, asingemwacha. Asingemwacha. Asingemwacha hata kidogo. Kwa hiyo kuambia watu watafanikiwa katika ulimwengu wa roho, wewe unachukua vitu vya macho kwa macho na kwamba toa ubarikiwe. Yesu anasema kwamba kajifunzeni maana maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Sadaka utampa nini Mungu? Na maana maandiko mengine anasema kwamba unipe nini mimi, umpe nini Mungu ambacho kitakuwa mbadala ya maisha yako au ya uhai wako au ya dhambi zako, umpe nini? Kweli baba zetu katika maandiko hapo mwanzo walikuwa wanatoa sadaka, walikuwa wanatoa kafara, lakini angalia maisha yao. Yupo Daudi, baada ya kukosea Daudi alipomkosea Mungu, baada ya kuchukua mke wa Uria na kumuua Uria, kumtanguliza mbele ya vita, akafa Uria. Daudi baada ya mabaya kuja, hakwenda kutoa sadaka kama Mungu ni rehemu tu, ni rehemu Mungu. Ile sadaka alikuja kuagizwa mbele baada ya kupitia kichapo na maumivu ya kutosha. Kuna wakati Daudi nilikuta nasikia uchungu sana baada ya andiko vile kwenye Samueli wa pili pale mwisho kule kabisa mstari wa 20, Samueli wa pili 20 mstari wa mwisho mwisho kabisa kule, anaongea anasema, Bwana baada ya nabii kumjia kwamba chagua ya mambo yote anguke katika mikono ya wanadamu au si ya nini ya nini au mkononi mwa Mungu, akasema bora nianguke kwenye mkono wa Mungu kwa sababu Mungu rehema anazo. Lakini baadaye baada ya kuona watu wameanguka 70,000 akasema hapana, Mungu, Hapana Mungu, mimi ndio mwenye makosa, nizuru mimi, huo mkono wako na adhabu yako iwe juu ya nyumba yangu. Unakuja kuona ni mtu ambaye alijaribu kuyajutia makosa aliyoyafanya, alikubali adhabu alizozipitia, lakini mwishowe baada ya kuona ule moyo wa Daudi ulivyo, Mungu akaamua kumtuma nabii tena kwamba kamwambie Daudi akanitolee sadaka. Achana na hii. Achana na hii, mtu anaendelea kuwa muovu, hajajutia mambo yake yoyote, hajaacha njia zake ovu. Anadanganya tu kanisani kwamba wewe ukitoa kitu fulani Mungu atakubariki. Hapana, hubiri, waambieni watu ukweli, waambieni ukweli wakina Mwamposa, waambieni watu ukweli wakina Kwani Musa, waambieni watu ukweli, acheni janja janja, mtakuja kuhukumiwa na nyinyi ni mashahidi wa mioyo yenu. Mioyo yenu ni mashahidi. Mioyo yenu ni mashahidi. Mnajua kwamba hapa tunawachezea watu. Watu wamevurugika, kodi, tozo, vitu kadha kadha vinawachanganya tu, maisha hayaeleweki. Wasema labda wakimbilie kwa Mungu, nako anakuta nako wahubiri wanawapiga sadaka. Unaweza kusema kwamba hata Yesu alikusanya kundi la watu wengi, lakini ukiangalia Yesu kuna wakati aliwashtukia. Akasema ninyi mnanitafuta si kana kwamba mnataka kutubu dhambi zenu ninyi. Nyie mmefuata mikate. Kwa hiyo unavyoona mmefuata watu wamekuja wengi, wanashinda nayo mafuta. Waambie ukweli kwamba haya mafuta hayatakuja kufanya kazi yoyote isipokuwa umeacha maovu na dhambi zako, umeanza kutembea katika haki na uaminifu. Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba hakuna sadaka inayoweza kuondoa laana, hakuna. Na ni moja ya vitabu ambavyo hata mzee wangu ameviandika, vitabu vya sadaka, kwamba kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Wasema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Yaani ukiona wewe kwenye maisha yako kuna laana inakupiga, kuna shida inakupiga, wewe achunguze maisha yako, acha na sadaka hizi. Acha na kukimbilia mafuta na kukanyaga udongo na kukomboa. Udongo ulilaaniwa kwa sababu ya makosa ya mwanadamu, sio kwa sababu sijui udongo unaweza kukomboa basi ndio maisha mazao yakakua. Si tunataka mazao. Ndio kuna wakati wazungu watuchezea akili sana. Wewe unakomboa udongo na ukomboeje udongo wewe? Wameleta mbolea, weka mbolea kwenye mazao, mazao yatakuwa, yatastawi. Unakomboa udongo, utakomboa dunia yote, utakomboa na milima. Kwa shamba lako ndo limelaaniwa. Ah, ndani mwangu kuna nini, kuna nini? Hamna, acheni kuchezewa akili wanadamu, acheni kuchezewa. Hakuna sadaka itakayoweza kutoa laana kwenye maisha yako. Hakuna moja. Hivi vitabu kaandika mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Unaweza kuvipata, vinauzwa hata makanisani hapa tunavyo. Unaweza ukavihitaji, vipo hapa. Kikosi kazi tawi dogo la Kiwira hapa tunavyo hivi. Ukisoma hivi vitabu vina maelezo mazuri sana ambayo yanaweza kukusaidia katika maisha yako. Kuliko ukachezewa akili na ubiri au mitume na manabii hawa waongo hawa walaghai, matapeli. Unachezewa akili tu bure. Yako maandiko mengi najaribu kuyanukua hapa, lakini naona dakika zinazidi kukimbia sana. Ukiangalia kwenye Yohana 8, nisome haraka haraka Yohana 8, Yohana 8, Yohana 8 mstari wa 34 unasema, Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sio kila atendaye dhambi akatoe sadaka ili aweze kusamehewa dhambi zake. Hapana, nenda katubu, acha njia zako ovu, anza kuishi maisha ya uaminifu na haki. Maisha yako yatakuwa salama. Wewe utakuwa mtumwa wa dhambi tena. Wewe sasa unakuwa ni mtumwa wa kukanyagishwa mafuta, wa kulishwa chumvi, wa kufanya vitu kadha, kukomboa udongo, siku mnafanya vitu vya kirizirizi. Mnafanya vitu vya kirizirizi pasipo kujua. Pasipo kujua unafanya vitu vya kirizirizi sana. Kwenye Warumi 12 pale nimalizie, japo vitabu vilikuwa vingi vya kusoma, lakini naona sijaumeneji muda vizuri hapa. Katika Warumi 12 mstari kuanzia wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye maana. Basi ndugu zangu na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu yenye kumpendeza Mungu. Na hiyo ndio ibada yenye maana. Achana ibada zingine hizi za kusema toa sadaka, toa fungu la kumi, toa vitu kadha kadha. Niliongea siku nikasema kuna wachungaji wengine paka fedha ambayo mtu anakuja kujitolea kwenye upande wa ujenzi, sababu kwenye ujenzi wa kanisa anatokea mtu anakuja kutoa kitu fulani kwa pale, anasema ni husika na mimi kutoa sadaka yangu kwenye kanisa hili. Mchungaji anataka fungu la kumi pale. Unajua wachungaji wako duniani hao. Hawa ni matapeli, wanasoma Biblia vibaya, wanaelewa Biblia vibaya. Hii Biblia haikumaanisha hivyo. Haikumaanisha kwamba utoe. Wanatumia vibaya vifungu, wakikoti kwenye kifungu cha Daudi wanawapiga watu pale kwamba kamtolea Mungu, Daudi alimtolea Mungu akasamehewa dhambi. Hapana, Daudi alipitia dhiki kwanza, alipitia maumivu kwanza, aliteswa kwanza. Baada ya kuona kwamba haya mateso mbona yamekuwa sana, yanawapiga na watu wengine ambao hawajahusika, niliyoua Uria ni mimi, niliyechukua mke wa Uria ni mimi, wanadhurikeje watu wengine? Akaamua kusema Mungu, basi naomba hiyo hukumu yako na mkono wako juu ya familia yangu na nyumba yangu. Mungu baada ya kuona vile akabidi amtume nabii tena kwamba kamwambie kwamba Bwana asema hivi, nenda katika kiwanja cha Arauna kamtolee Bwana dhabihu pale. Lakini nilipenda sana za Daudi baada ya kwenda kwenye kiwanja kile, Arauna baada ya kumwona akaenda kumlaki na kusema, Bwana wangu ongea chochote hapa. Daudi akasema mimi nahitaji kiwanja chako hiki. Arauna akasema Bwana ni cha kwako, kimechukua cha kwako, chukua tu bure. Kwa hubiri hao wanaenda mahali anataka toe dhabihu huyu, umetoa kiwanja kwamba huyu atafurahi sana huyu. Lakini Daudi akasema hapana, mimi pamoja na dhambi zangu. Yake jamaa alikuwa anajielewa. Chana wahubiri wa huni wa matapeli hawa. Daudi alikuwa anajielewa. Akasema hapana, nitajie fedha shekeli ngapi nikulipe. Hao wahubiri hawa, mtu katapeliwa shamba lake kaja kutaka msaada kwa nabii. Naye nabii anasema toa ubarikiwe, toa shamba lako itarudi katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho unakula katika ulimwengu wa roho nabii wewe. Mhubiri unakula katika ulimwengu wa roho. Kweli anasema vya madhabahuni utakula wa madhabahuni. Walalage wote. Hata washirika wako ni wa madhabahuni pia. Siku zetu mbarikiwa. Hapana, kuna watu pale ukiwa na shida dhiki mbalimbali na madeni, amekopa mahali fulani. Mbarikiwa anaamua kuhusika kumlipia mtu yule deni. Wewe nabii, wewe na mchungaji unaweza kufanya kitu kama hicho? Wahubiri, waambieni watu ukweli, msiwadanganye kwamba Mungu atawabariki katika ulimwengu wa roho. Nyie mnachukua vya macho kwa macho, nyie ni matapeli. Na hata kutoa kafara ya wanyama wala isaidii kitu mwanadamu akiwa na muovu. Yesu anasema nataka rehema wala si sadaka. Sadaka ni nini? Sadaka ni kutoa mwili wako, ni kutembea katika haki na uaminifu. Hiyo ni sadaka ambayo Mungu ataipenda na kuiona ina maana. Kuna wakati maandiko yanasema kwamba hapo ye kipindi cha mwili wake Yesu alimtolea dua na sala pamoja na machozi na kulia sana. Alimtolea dua na sala, kujinyima na kuumia kwa ajili ya kutaka msaada wa Mungu. Mungu aliamua kumsikiza kwa sababu aliona huyu mtu kafanya kile kitu ambacho kitakiwa kifanyike. Acha na watapeli hawa ambao wanakuambia kama toba barikiwe kitu fulani kifanya nini? Wauni. Hawa wauni. Asante kwa kunisikiliza. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe.